Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Hakika kutamani fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake, jambo hilo ni jambo ambalo limekatazwa kisharia. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kutamani neema na fadhila za wengine kwa sababu ndani yake hupatikana msukumo wa watu kuingia kwenye kuhusudiana. Na husda ni mtu kutamani neema imuondoke mwenzake, akaitamani neema hiyo aipate yeye katika nafsi yake. Na hili jambo ni haramu. Mpaka wakasema wanawazuoni wetu wa Kiislamu, asitamani mtu kuitamani mali ya ndugu yake, wala asitamani mtu kuitamani mali ya mke wake, wala asitamani mtu kutamani mali ya mtumishi wake, lakini aseme, ewe Allah, urzuqni mithlahu, niruzuku mali mfano wake. Na hivi ndivyo ilivyokuja katika Torati, kama ambavyo hivi ndivyo ilivyotajwa katika Qur'an. Haya amesema al-Imam al-Kalbi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa aya 32 akasema subhanahu wa ta'ala katika kukataza jambo hili, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msitamani yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha baadhi yenu dhidi ya baadhi nyingine, kwa sababu jambo hilo ni jambo ambalo limeshapitishwa, lazima liwe, na kutamani huko hakuleti faida yoyote. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinnisai nasibun mimma iktasabna, watapata wanaume fungu la thawabu kwa yale waliyofanya, na watapata wanawake fungu la thawabu kwa yale waliyotenda katika taa za kuwatii waume zao na kuzihifadhi tupu zao. Kisha subhanahu wa ta'ala alipokataza kutamaniana mali ambazo watu wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu jambo hilo hupelekea kuna kwa hasad, akasema was'alullaha min fadli, na muombeni Allah katika fadhila zake. Badala ya kumhusudu mwenzako na kutamani neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala imuondoke, aharibikiwe, uipate wewe, ije kwako, kwa nini uumie kunako hayo? Kwa nini usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala? Ni lini umejua kwamba hazina zake zimepungua? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake. Yeye ana fadhila pana kabisa, na ndio maana akasema was'alullaha min fadlihi, baada ya kusema wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, akiwa na maana kwamba badala ya kuhusudiana, badala ya kutamani kheri na fanaka na baraka imuondoke mwenzako, usifanye hilo, usifanye hilo. Badala yake muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, katika maslahi yenu yote, maslahi ya kidini na maslahi ya kidunia, kwani kutamani neema ya mwenzako hilo halifai kitu.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.